Ni siku ya pili ya mtihani wa KCPE, umeingia siku ya pili hii leo, na leo naibu wa rais William Ruto alikuwa katika shule ya msingi ya Ngong Forest akifuatilia shughuli hiyo. Hapo alifika na kuweza kukagua na kuhakikisha kwamba kila kitu kiko shwari. Kama unavyoona picha katika runinga yako, ni kama maafisa wa elimu wanawakagua hapo wanafunzi na kuhakikisha kwamba hakuna wizi wa mtihani. Huyo hapo ni naibu wa rais. Utakumbuka shughuli hii imekuwa ikiendeshwa kuanzia jana na mawaziri na maafisa wengine wa serikalini wamekuwa wakifuatilia shughuli hii ya mtihani ambayo inaingia siku ya pili. Na siku ya leo pia waziri wa elimu ambaye ni Profesa George Magoha alifuatilia mwenendo mtihani huo katika eneo la Voi, kaunti ya Taita Taveta. Mtazamaji, zaidi ya wanafunzi milioni 1 wanafanya mtihani. Mtihani huo wa kitaifa wa darasa la 8 utakamilika hapo kesho.
My friend, you want to check this out? Okay, good. All right. Oh, somebody else.
There's been minor challenges of transportation, but contingency arrangements had already been made to make sure that where we have challenges of transport, maybe a broken bridge or a place that we could not get over a flooded river, like some areas in Kajiado and Turkana and parts of West Pokot. Helicopters were on hand to make sure that exams are delivered. So far, from the report I have from the ministry, all the exams have been delivered in all the centers. And as of this morning, there is no candidate who has not sat their exams.